Nipeleke polepole, mimi ni silolana, sawa?
Sawa.
Ufunuo juu ya wapi? Unajua kusoma kwanza, tuanzie hapo. Unajua kusoma wewe?
Naomba unisomee.
Unajua kusoma?
Najua kusoma lakini sitaki kusoma.
Kwa nini hutaki kusoma?
Nisomee.
Kwa nini hutaki kusoma kitabu chako?
Nikisomewa naelewa vizuri zaidi kuliko kujisomea,
33:44 inasema Bismillahi Rahmani Rahim.
Unaweza kusoma?
Soma tu.
Kwa nini hampendi kusoma Wakristo?
Hata hatupendi kusoma.
Nataka msomewe tu, msomewe, mhubiriwe, muimbe. Nyinyi ni kuimba tu.
Sisi ni kuimba.
Kwa nini hutaki kusoma?
Wewe soma.
Haya.
kuliko kujisomea mimi mwenyewe.
Kwa hivyo huwa unasomewa tu na utaelewa.
Mimi nasomewa. Nitaelewa.
Haya, rudia tena.
Ufunuo juu ya Arabuni.
Ufunuo juu ya wapi?
Arabuni.
Unajua Arabuni?
Waarabu tu. Waarabu. Hizo nchi za labda ndio hiyo. Ama
Warabuni unajua ni wapi?
Arab countries. Yeah.
Hebu kwanza nikuulize swali la haraka haraka. Kuna mtume wetu unajua Mwarabu? Nabii Mwarabu.
Sijui. Japokuwa Muhammad peke yake. Kwa mujibu wa
Tunaona unakataa alafu unakubali. Na maana nimenyamaza. Kumbe unakataa na unakubali.
Korani. Kwa mujibu wa Korani.
Kwa mujibu wa haya.
Korani.
Sawa, kwa mujibu wa Biblia, Biblia imesema kuna ufunuo wapi?
Uarabuni.
Na ufunuo huo unapewa nani?
Sasa siasome kwenda chini ndio tujue nani.
Nakuuliza wewe kwanza, tutasoma. Hai.
Mimi sasa nitajibu aje na yeye mwenyewe atasoma ndio nielewe ni nani anapewa ufunuo ndugu yangu. Unataka nijibu kutoka kwa mdomo yangu na Biblia iko soma.
Nimesema tumetajua ufunuo na sehemu. Umenielewa?
Ehe.
Ndio nikakuuliza, subiri kidogo.
Sasa ndugu yangu siyasoma hata afike 5 ndio tuelewe ni nini.
Hebu kidogo, we si mtoto. We si mtoto, sikiza. Mimi ndo nimetoa andiko. Sawa? Na kuhoji kwa ile aya kwanza. Sawa? Hiyo ya tano tutafika. Mimi nimekutolea ufunuo juu ya wapi?
Warabuni.
Arabuni. Kulingana na akili yako na kusoma kwako na kuhubiriwa kwako, ufunuo huo unafunuliwa nani?
Waarabu.
Eh?
Waarabu juu Warabuni sasa si Waarabu ndio wanaishi huko.
Sijauliza hapa, nauliza kwa akili yako, anayepewa ufunuo anaitwaje?
Sasa ni kama tusome.
Huyu kidogo naona Kiswahili shida.
Ngoja nimuulize swali.
Mgaka.
Hapana, sikiza ndugu yangu.
Hebu subiri, subiri.
Ehe.
Ukisikia mtu amepewa shahada, naona fanya biashara kwanza.
Mimi
Ngoja tusikie swali la huyu. Huyu tuko naye bado.
nauliza swali.
Kwanza ujitambulishe.
Naitwa Steven.
Pastor Steven.
Sis pastor.
Oh, ni mshirika.
Shida yangu ni hii. Hamadia wanaamini baada ya Muhammad kuna Hamadia. Baada ya Mtume Muhammad kuna mtume mwingine ambaye anaita Hamadia.
Walikwambia hivyo?
Sio aliniambia hivyo. Wewe hujui hivyo.
Ndo nasikia, nimesikia hivyo haya mafundisho.
Hiyo ni mara yako ya kwanza kusikia kwangu.
Sasa nisikilize. Korani 33:40.
33:44 Qur'ani. 33:44. 33:44 inasema Bismillahi Rahmani Rahim.
Unaweza kusoma?
Soma tu.
Kwa nini hampendi kusoma Wakristo?
Hata hatupendi kusoma.
Nataka msomewe tu, msomewe, mhubiriwe, muimbe. Nyinyi ni kuimba tu.
Sisi ni kuimba.
Kwa nini hutaki kusoma?
Wewe soma.
Haya. Bismillahi Rahmani Rahim. Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume.
Na mwisho wa
Wa mitume.
nini ni mimi ama ni Korani?
Unajua
Sio najua. Muhammad, asubiri kidogo. Jibu swali unaloulizwa Bwana Steven. Korani imesema Muhammad si baba yote katika wanaume wenu, bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na mwisho wa nani?
wa mitume.
Kwa hivyo Korani imesema Muhammad ni
Kurani inasema Muhammad mtume.
na mwisho wa
Okay. Wa mitume kulingana na Kurani.
Korani kitabu cha kina nani?
Ni kitabu ambacho kilitolewa katika Biblia.
Kilitolewa katika sura gani?
Kwani wewe hujui?
Hey, hiyo ni mpya.
Hiyo ni mpya.
Kati ya Biblia na Quran nani gani?
Tusiende nje ya topic. Hebu ni stay kelele.
Si unajua lazima tuelewe, unaweza beba hiki.
Hebu kidogo.
Kati ya Quran na Biblia ni gani ilitangulia?
Stephen, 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 twende vizuri. Stephen, kitabu hiki cha
Okay, tunaelewa Quran kiliteremshiwa Muhammad. Yeye ndio wa kwanza kuipokea.
sawa sawa sawa.
Kweli? Biblia ilianza na nani?
Unaona unatoka nje sasa. Ukiniuliza hivyo hatujajibu swali ambalo tumesoma andiko lake hapa.
Okay, sawa, nijibu.
Qur'an imesema Mtume Muhammad ni mwisho wa nini?
Wa mitume
Kwa hivyo ukisikia mtu mwingine anakuambia baada ya Mtume Muhammad kuna mtume mwingine, atakuwa ameipinga ama ameunga mkono.
atakuwa amepinga.
Na ukipinga Qur'an kwa mujibu wa imani ya Waislamu, utakuwa Muislamu.
Huwezi kuwa Muislamu.
Ndio nakwambia hawa waliopinga hiyo Qur'ani, hao sio Waislamu. Kwa hivyo niulize mimi hakuna aya naipinga katika Qur'ani. Uniulize kuhusu Uislamu, nikufundishe kuhusu Uislamu.
Okay, sasa kile nauliza ni hiki, sababu nimeelezea huyu ya kwamba Quran na Biblia ni kitu moja, ijapokuwa tu ile ya Muhammad ndio iliongezwa na Biblia ndio inatangulia. Yeye akapinga. Nikakuuliza, Qurani inateremshiwa na Muhammad ndiye anaipokea, na Biblia ilikuwa kabla ya Muhammad.
Iliteremshiwa nani Biblia?
Biblia inaanza na akina Musa.
Sio inaanza na. Kwani subiri, kitabu hiki kimepewa nabii mmoja anaitwa Mtume Muhammad.
Musa ndiye anapokea.
Hii Biblia imepewa nani?
Nani? Nani kapewa hii kitabu?
Hii kitabu inaanza kuandikwa na Musa. Kama hujui useme hujui. Kama hujui useme hujui.
Musa alipewa Taurati.
Ati Musa alipewa Torati? We.
Musa alipewa Taurati.
Alipewa nini?
Ukisema Torati unamaanisha nini? Torati iko na vitabu ngapi?
Sheria ya Nabii Musa.
Sheria na
Unajua, wacha nikuelezee. Ukiongea juu ya Torati, unaongea
Ama unamaanisha hizi, unadhani hizi ndio Taurati hizi zenye ziko hapa mwanzo hizi?
Hebu kidogo kidogo, mimi naona kuuliza maswali.
usinifundishe, niulize.
Sawa. Nabii Musa alipewa kitabu ama hakupewa?
Alipewa vitabu si
Vingapi?
vingi, vitano.
Vingapi? Kwa andiko lipi?
Hebu ngoja.
Mimi nimekuuliza swali very simple. Ukisikia ufunuo, ufunuo hufunuliwa kina nani?
Sasa kama mfano, wacha kidogo nikuonyesha hapa. Ufunuo wa Yohana 1:1. Soma, fungua usome.
Swali nimekuuliza,
Sasa wacha tusome hivi.
nakutolea andiko, badala ujibu swali alilokuuliza unanitolea andiko.
Uliza swali.
Mimi nimekusomea andiko, nimesema ufunuo juu ya wapi?
Wa Uarabuni.
Kisha nikakuuliza ukisikia ufunuo, anayefunuliwa ufunuo anaitwaje?
Wale wenye wako hapo.
Akina nani?
Waarabu.
Sijasema wanaofunuliwa.
Yule mtu ambaye hupewa
Mtu ambaye hupokea ufunuo kwa Mwenyezi Mungu huitwaje?
Nabii.
Hivyo ndio nakuuliza. Kwa hivyo ukisikia kuna ufunuo sehemu fulani, anayepokea ufunuo ni nani?
nabii.
Ni nabii.
Haya, ufunuo juu ya Arabuni. Ufunuo unaoenda Arabuni unafunuliwa nani huko?
Wale wenye wako manabii wa hiyo wa huo wakati. Wenye walikuwa hapo, for example.
Sawa. Sawa, eh?
Wenye walikuwa.
Nikakuuliza wewe, nikakuuliza. Kwa hivyo Arabuni kuna nabii anayepokea ufunuo
Yes, kulingana kwa mujibu wa maandiko yote tumesoma. Umesema Isaya ngapi?
ambayo ni kitabu kipi?
Isaya 22.
Isaya 21:21-13.
21:13. Soma, waja arudie, soma 13.
Si ndio nimekuuliza, kwanza tuelewane. Kumbe ukisikia Arabuni, ufunuo juu ya Arabuni, lazima Arabuni kuna nani anayepokea ufunuo?
Kuna manabii.
Manabii ama nabii?
Kuna nabii mwenye atapokea ufunuo.
Ndio nikakuuliza swali, kwa akili yako wewe na kusoma kwako wewe, unaweza kunitajia nabii ama manabii wawili wa Arabu unaowajua wewe?
Mimi yule mwenye najua ni Muhammad, huyo tu. Labda chagua mwingine.
Aha, kwa hivyo hapo ukisikia ufunuo juu ya Arabuni, nabii aliyefunuliwa ufunuo wa Arabuni ni nani?
Sasa hiyo ni akili yangu, si akili ya Biblia. Akili yangu.
Biblia inasema utumie akili pasavyo. Kwa akili yako, kwa akili yako tuambie.
Hiyo ni akili yangu tu, ni nabii alipewa na Muhammad.
Yupi? Shamaliza kazi hapa.
Sasa ngoja, njoo hapana bana, njoo, njoo, njoo hapa bro.
Subiri kidogo, subiri kidogo. Karibia hapa Bwana Steven kidogo, malizia na Steven.
Kabla hujajibu ndugu yangu,
Malizia na huyu kidogo.
Unajua Biblia haiongezewi, haipunguzwi.
wacha nikuulize swali, usubiri kidogo. Ongoja kidogo, ongoja kidogo mtumishi.
Sawa.
Nisomee
Ati
Biblia haiongezewi.
Huwezi
hii
Ha?
ongeza kitu yako ama upunguze.
kuna maneno mengi sana wameongeza hapa.
Hii nyongeza ni nyingi.
Mingi zaidi.
Fungua Ufunuo wa Yohana 1:1.
Unaona wewe unaendelea kula. Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu.
Yesu Kristo aliyopewa na endelea uchukue.
Na Mungu. Ili aonyeshe mambo ambayo hana budi kuwako upesi.
Sasa mfano tuseme Yesu Mungu alifanya nini? Ufunuo kwa Yesu.
Alimfunulia Yesu.
Sasa ndio swali na kuuliza.
Subiri kidogo, twende polepole. Wewe umetoa andiko. Na mimi nikuulize kuhusiana na hilo andiko lako. Ufunuo,
Kwanza ndio muulize.
wewe nimekuuliza tena umeanza kula umenyamaza. Niachie huyu kwanza ni deal na yeye alafu nije kwako.
Tunasubiri umalize kula.
Tunakusubiri umalize kula.
Na nifungulie Isaya 21.
Hebu rudia. Ufunuo wa Yohana 1:1, ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na nani?
Ufunuo Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watume wake mambo hayana ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akawaonyesha watume wake Yohana.
Sawa. Kumbe ufunuo ni wa Yesu Kristo, alipewa na nani?
Alipewa na Mungu,
Na anayepewa na Mungu ufunuo tunamhitaji.
ni mtumwe
Kwa hivyo Yesu ni mtume wa nani?
wa Mungu, mtume wa Mungu.
Yesu ni? Aha. Na Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Sasa najua unaenda Trinity, utatu.
Sasa sijaenda Trinity, wewe usinipeleke huko, mimi sijaenda huko, wewe ndio unanipeleka.
Wacha huko ndugu yangu. Sasa unauliza mimi tumesoma.
Nimekuuliza swali, nimekuuliza swali.
Wewe uliza.
Nimekuuliza swali. Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Ufungue. Si ufungue hapo Yohana tusome. Soma hapo hapo ndugu yangu. Si ufungue Yohana, mbona unaficha Biblia ndugu yangu?
Mwenyezi Mungu ni wangapi? Msomee. Msomee.
Mungu ni wangapi?
Ngapi? Asome ngapi?
Soma moja moja hapo mahali tulikuwa tunasoma.
Yohana 1:1.
Si tumesoma, turudie tena.
Ufunuo wa Yohana.
Ai, si tumesoma bwana.
Tumeisoma tayari, uliza swali.
And then
Tumesoma ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu ili aonyeshe watu
Ishasomwa hiyo.
sasa ndio tunateremka.
mambo ambayo hayana budi kwako upesi.
Mtume wake Yohana, sio? Sasa wakati unasoma Isaya 21, wewe unataka kupatisha eti mchi 21 Isaya, wacha nifungue kwa Biblia yangu.
21:13.
Wacha nisome Isaya 21.
21:13.
Sasa unataka kuthibitisha nini?
Anataka wacha tumwangalie.
Tumesoma Yohana, Ufunuo wa Yohana 1:1, Mungu akapea Yesu, Yesu akaja akapea Yohana.
Mimi nakubaliana na wewe.
Sawa. Sasa mimi ndio nataka nikuulize kwa Isaya, Kwa Isaya wakati tumesoma Uarabuni 21, wacha hakuna haja tunitaje kutoka kwa mdomo yangu.
Kumbe Mungu, subiri, subiri kidogo.
21:13. Inasema ufunuo juu ya Arabuni, ndani ya msitu wa Arabuni mtalala enyi
Misafara Wadedani
misafara ya waleteni wenye kiu maji, enyi wenyeji wa nchi ya Tama.
Tema.
Tema. Sasa swali langu ni hili.
Kwanza hiyo ni hija ya Kiislamu kama huna habari.
Sawa. Haina shida. Sasa mimi nilikuwa nataka nithibitishe ya kwamba hii Isaya inamtaja Muhammad vile Ufunuo wa Yohana imetaja Yohana alipewa ufunuo na nani? Na Yesu Kristo. Na mimi nataka Biblia itaje Muhammad.
Nilishakujibu nikakwambia hivi.
Itaje Muhammad.
Nilishakujibu nikakwambia hivi.
Tusianze kugesi eti sisi tunafikiria eti akili yetu.
Na nishakujibu ili swali nishakujibu nikakwambia
Tusitumie akili yetu, tunataka kutumia Biblia. Soma hiyo Biblia.
tutaelewana brother, tutaelewana kweli ukipiga kelele.
Shekhe, labda tumalize tu vizuri kabisa.
Mimi nilishamjibu nikamwambia ndani ya Biblia tumeona kuna majina zaidi ya 3500 yaliyofanywa nini?
Katika
Si wewe ndio unaongea, mimi nasikiza. Mimi nasikiza.
Unasikiza, nimeuliza swali unatakiwa ujibu. Hebu soma hii dibaji.
hii ni Biblia hii.
Soma hii dibaji. Mwekea some, mwekea some.
Haya. Tuna matumizi mbalimbali.
Majina 3500 nimeiona moja kwa moja. 3000
Imefanyika nini? Hebu tueleze imefanyika nini?
Nini kilifanyika?
iliondolewa.
Ha?
Haikuandikwa.
Majina
Sasa unataka nikutolee, subiri. Walioandika hapa ni Waislamu ama ni Wakristo?
sasa ndio nakuuliza swali.
Swali ni lako wewe. Walioandika Biblia ni Waislamu ama ni Wakristo?
Sasa kwa mujibu wa Biblia waliandika ni Wakristo.
Kwa hivyo Wakristo wenzako, subiri polepole basi. Polepole.
Wamethibitisha.
Wakristo wenzako wanathibitisha kwamba wametoa majina 3500 ambayo hayakuwepo wakatengeneza na mengine kufiki.
Kufikiri oh, tumuite Yohana, bla bla.
Unaona unasema vizuri.
Kwa hivyo unajibu vizuri. Sasa wewe unataka nikutolee jina Muhammad wapi wakati watu wa kanisa hawataki liwepo?
Sasa ingekuwa aje basi na kama tunaamini Abrahamu ni nabii kulingana kwa mujibu wa Biblia na Korani, si ukweli? Muhammad amini Abrahamu ni nabii, Musa ni nabii. Hawa watu hawa wa Kristo, mbona basi hawakuandika
Shida yako ni kwamba Mtume Muhammad unataka kumwona ametajwa katika Biblia.
ndani ya Biblia hiyo tu basi alipo?
Haiko. Jina lake halipo, wameshafuta.
Sasa tutafuata aje mtu mwenye basi hatuamini ndani ya
Humwamini kwa sababu ametajwa, hajatajwa ndani ya Biblia.
Kwa sababu Qurani iko imekuja na imemtaja.
Biblia? Tunataka hii Korani imepotea, tuseme Korani hakuna,
Haijapotea. Sisi Waislamu, sikiza
Shetani pia ametajwa ndani ya
yani
kidogo
Biblia.
tuassume hakuna, tuassume hakuna.
kidogo. Subiri kidogo. Sisi Waislamu hatuwezi kujifanya vipofu wakati tunaona.
Lakini sio umetoka kusema hapa tufikirie tu.
Ukiniambia tu assume kwamba Qurani haiko, unataka sisi tufuate akili yako tusione haki.
Sasa si umesema tutumie akili,
Qurani iko juu ya meza, ndio hii Qurani ni mchana kweupe, kila mtu anaiona.
lakini in case kama hakuna sahihi
Iko. Iko.
hakuna. Sasa tutaanza kutumia akili yetu, yani imagination.
Ni kama kuniuliza tuamue kama leo ati tuanze kuimagine Mungu hayupo leo wakati Mungu yupo.
Imagine. Na vitabu tunavyo.
Lakini swali langu nakuuliza ndugu yangu, wewe kwanza umeniambia tujaribu kuimagine.
Hebu nikuulize swali, subiri kidogo. Unajua wewe unaongea sana, unaongea sana. Kwa hivyo wewe huamini Qur'an, si ndio?
Aya, of course. Si
Tuamini, tuende na akili yako. Tuiondoe kwanza, tuiondoe kidogo.
mimi sitaki tusiende na akili yangu
Subiri kidogo, niweke kwenye bagi, si ndio? Ha? Acha niweke hapa kwenye bagi. Tudili na nini?
To deal na Biblia sasa.
na Biblia.
Wewe ni Mkristo. Dini yako?
Mimi ni Mwadventista Msabato. Oh, nilikueleza, nimeshakueleza.
Shika.
Haya, shikwa.
Nitolee Adventista. Dini ya Waadventista hapa.
Seventh Day Adventist.
Nitolee.
Na nilikuwa najua utauliza hiyo swali.
Si sawa, jibu basi.
Nilikuwa najua tu, yani akili yangu tayari ilikuwa
Afadhali wewe ulikuwa unajua, kwa hivyo nirahisishie kazi yangu. Jibu swali sasa.
Jibu sasa swali.
Toa andiko wewe dini.
Haya.
Subiri, njoo huku, njoo huku uulize.
Kidogo mimi swali. Okay.
Njoo huku.
Zunguka hivi ulize.
Sasa wewe toa andiko huyu.
Umemuuliza swali.
Usiingilie swali lake. Yeye ajibu, alafu wewe utauliza la kwako. Na uje usimame hapa.
Wewe unataka
Huyu amesema yeye kitabu chake ni hii na ndio inataja mambo yote. Ndio maana anafuata. Wewe ni Msabato.
Sasa
Subiri, wewe unasema dini yako Msabato, toa Sabato dini hapa.
Yaani nitoe sabato, yaani dini inaitwa sabato.
Dini inayoitwa Sabato itoke hapa. Itoke hapa ndani.
Unataka imeandikwa sabato.
Wewe ulitaka iandikwe Muhammadi?
Sikulitaka iandikwe.
Wembe ni ule ule. Wembe ni ule ule.
Endelea kuandika, wacha niangalie, niko na hizo, niko na nini.
Haya, pekua, pekua.
Endelea kuuliza swali, narudi.
Sawa.
Hivyo ndio vizuri.
Haya, anarudi.
Niko hapa, si eti naenda.
Sasa amevaa koti, naona baridi imemwingia.
Niulize swali.
Njoo.
Si eti baridi, siendi wala sitoki, niko hapa.
Njoo hapa. Sawa.
Okay.
Kabisa kabisa rafiki yangu.
Okay, swali langu ni
Kwanza unaanza na jina lako na dini yako alafu swali.
mimi ni Mkristo, mimi ni Pavel. Jina langu ni Pavel, mimi ni Mkristo. Kwa hivyo umemuuliza yeye swali ni atoe Kiadventisti kwenye Biblia, sivyo?
Yeye alitaka tumtolee jina la Mtume Muhammad hapa ndo aamini.
Lakini umekosa.
Yeye mimi nimesema halipo.
Yeah, na ni ukweli.
Na sababu amesema kama halijatajwa hapa hawezi kuamini. Na mimi nikamgeuzia kibao. Nikamwambia naye atutolee dini yake wapi?
Hapa kwenye Biblia, sivyo?
Kama haijaandikwa tufanye nini?
Hatutaamini. Lakini kitu kingine
Sababu yeye haamini kwamba Mtume Muhammad kwa sababu hajaandikwa wapi?
sawa. Sawa, na mimi nimekueleza ya kabisa.
Umenielewa lakini point yangu? Haya, sawa.
So swali langu ni unaweza nitolea Shia na Sunni kutoka kwenye Korani?
Qurani ni Uislamu, itaja Uislamu.
Ya, na kuna dini katika Uislamu.
Mimi ni Muislamu, sikiza, nisikilize.
Ya, lakini kuna kundi mbili. Wacha nimalize.
Sasa tuongee kuhusu makundi.
Wacha nimalize swali.
Nisikize basi.
Unajibu kabla sijamaliza.
Nakurahisishia kazi, sipendi twende mbali. Sijakuja kuongea kuhusu Shia, Sunni na madhehebu.
Si nazungumza Uislamu.
Sisi tunaongea Uislamu. Sawa? Ukiniuliza Uislamu nitakutolea Uislamu. Kwa hivyo usiniulize kitu ambacho mimi sijakuja kuhubiri hapa. Umenielewa? So yeye ndiye niliyemuuliza dini yake, yeye akaniambia hiyo.
Okay. Sawa, swali langu ni mimi ni Mkristo.
Wewe dini gani? Wewe ni Mkristo. Mkristo ni mtu. Na maana kuna dini yako.
Dini yako sasa.
Mimi ni Mkristo.
Mkristo ni mtu.
Mkristo ni mtu.
Na Ndio, dini haina maana. Kama mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo. Siwezi kuwa nataka nikuwe nini?
Una dini?
Ukristo.
Ukristo.
Kristo.
Kwa hivyo Ukristo ndio dini yako. Ukristo ulitoa wapi? Kuna pahali umeambiwa katika Biblia wewe yani kuna dini inaitwa Ukristo?
Yeah, ndio.
Hebu shika. Toa Ukristo dini.
Sawa, acha nikutolee.
Ukitoa
Si Biblia hii hapa.
Si ku Google, niko kwa Biblia.
Ama na Google. Haya, anatoa andiko Ukristo ni nini?
dini na ukisoma mimi naingia sasa
Dini. Na wewe ukitoa Ukristo dini, huyu tunakuachia, mimi naondoka.
hapa sasa hivi.
Maana mimi sikubali kurudi huko.
Ndio hii. Ndio hii hapa kwa Acts 11:26,
Sema isome wapi?
Matendo
Matendo ya Mitume 11:26.
Matendo. Waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
ya ngapi?
Umeelewa swali langu?
Ukristo ilitoka wapi?
26.
Sijakuuliza ilitoka wapi.
11:26.
Nimekuuliza wapi Ukristo umeandikwa ni nini? Ha?
Ndio hii hapa.
Ukristo ni nini?
Sisi tunatafuta dini inaitwa
Ni dini
Haya, toa andiko Ukristo dini.
Ukristo. 11:26. 26 inasema, hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa kuwafundisha watu wengi
Na kuwafundisha watu wengi.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Waliitwa kwanza hapo Antiokia. Waliitwa nani?
Wakristo.
Hakuelewa swali letu.
Umeelewa swali langu?
Hakuelewa swali.
Dini ilianza wapi? Nani alianzisha
Sijauliza imeanza wapi, nimekuuliza nimekuwa maandiko. Hebu kwa mfano, hebu nisomee Qurani 3:19.
3:19 Qur'ani.
Sikiliza vile nakuuliza.
Bila ya shaka. 3:19 Qur'ani.
Usiegemee meza. Na hizi ni free, unaweza ukachukua na ukajisomea. Usiondoke bila. Usiondoke bila. Naomba wagawie. Moja pole pole, watu sio watu Waislamu hapana. Hizi ni za Wakristo.
Don't give Muslims, give the non-Muslims.
Wakristo.
Give non-Muslims.
Wapatie Wakristo.
Let them go.
Soma 3:19.
3:19 Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim. Bila ya shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni gani?
Uislamu?
Haya, kulingana na Qur'ani.
Kulingana na Korani.
Sasa wewe Mkristo, wewe uamini, wewe unaamini Biblia.
Lakini mimi siamini Korani. Yeah. Lakini pia Biblia.
Wewe unaamini? Kwa hivyo na wewe utoe dini yako Ukristo
Na sawa.
Utoe hiyo dini ya
Sawa,
katika nini?
Ukristo.
nitakuonyesha kitu kutoka kwa Biblia.
Na hebu sikiza, nisikilize, tuelewane.
Nilipata jina la, sikiza. Sawa.
Naomba mnyamaze please.
Slowly,
Tuko mambo serious hapa. Ukristo ndani ya nini?
Biblia.
Shika.
Ekelea hapo.
Tunarekebisha.
Tutafanya hii kazi rahisi, sivyo? Biblia hapa nilitafuta mtu mnaita Allah, si ndio? Ama Mungu mnamuita Allah.
Brother, brother, brother.
Sawa.
Sitatafuta dini.
Anaitwa ni Mungu anaitwa Allah.
Sisi hatukuulizi Allah ni nani.
Sawa. Wacha nijibu swali langu.
Tunatafuta, unajibu swali gani?
Umeniuliza dini lilianza wapi, sivyo?
Sio ilianza. Mimi kwanza sijauliza. Nimekuuliza wapi imetajwa Ukristo ni dini.
So kama dini itaje tu Christianity.
Hivyo tu.
Sawa. Na umesoma hiyo verse kwa Acts 11:26, sivyo?
Christianity.
Na umesema and the disciples were first waliitwa kwanza walipoitwa, sivyo?
Hiyo inasema Wakristo. Wakristo. Siulizi Wakristo, nauliza Ukristo, Christianity.
Kristo, the religion, not people.
Ndio hiyo, walikuwa wanafunzwa nini? Ndio waitwa Wakristo walikuwa wanafunzwa nini?
Heya, heya, heya.
Lazima ufuate chenye nasema.
Hebu sikiza.
Nikikuja nikufunze hesabu, utakuwa mwana hisabati, sivyo?
Ngoja, hebu nisikilize. Nisikilize.
Ama
Hebu jibu swali. Tusipoteze muda. Kuna watu wanataka kuuliza maswali. Tumesoma katika Qur'ani ikataja dini gani?
Kama hajasikia turudie.
Korani yeye anaweza sema, mimi
Qur'ani imetaja dini gani?
wewe aseme, mimi siamini Korani kwa sababu si ya ukweli.
Ni kama
Sasa unaona akili yako unaanza kuogopa kufikiria.
narudia.
Sikuogopa kufikiria.
Sema kilichoandikwa, sio kwamba unaamini.
Sawa, wamesema kulingana na Korani dini ni ya Uislamu ambayo mimi siamini kwamba ni ukweli
Hamna tatizo.
Si hatukwambii uamini.
na
Si lazima uamini.
Hatukwambii uamini. Wewe unasema unaamini Biblia, si ndio?
Just confirm.
yeah, na ni ya kweli.
Kuna pahali Biblia imetaja Ukristo ni dini. Simple.
Wamesema waliofunzwa,
Sijauliza usinizungushe hivi.
Tunauliza dini sio
Sijauliza, hata mimi sikusema Waislamu. Tulienda Uislamu.
Uislamu direct.
Wewe.
Hakuna dini inaitwa Ukristo, lakini sisi ni Wakristo.
Asante, ushajibu. Amekwambia nini?
siamini chenye amesema.
Haya, nani mwingine ako na swali?
Sawa, mimi niko na swali langu sikumaliza.
Kuna mwingine hapa, ngoja kwanza.
Sikumaliza swali langu.
Swali gani?
Uliuliza swali kabla sijamaliza. Kwa Biblia nilipata jina la Allah. Najua hata wewe umeshtuka kwa sababu hujawahi ona.
Sijai kushtuka mimi sababu nimesoma.
Lakini hujawahi ona jina la Allah kwa
Najua hata Kiarabu kwenye Biblia nasoma Kiarabu.
Sawa, mimi sisemi Kiarabu, Kiibrania. Nilipata jina la Allah kwa Biblia.
Mimi nakwambia hivi, hata lugha ya Yesu, sikiliza.
Sawa, nitasema ili nikuonyeshe. Fungua hii, fungua Biblia.
Hata jina, hata lugha huyu naye anaitwa nani brother?
Fungua Biblia. Wacha nimalize swali. Fungua Biblia kwa Isaiah.
Sasa subiri, ngoja kidogo. Yaani wewe umepata jina la Allah katika,
Biblia.
tena ni majina mengi sababu hata Waarabu wa Kristo ukienda hapa Egypt, ukienda Sudan, ukienda wapi, na mimi niko na Biblia ya Kiarabu anaitwa Allah.
Ni hivyo tu.
Kwa hivyo hatuna wasiwasi.
Hakuna wasiwasi.
Hata Yesu msalabani kwa mujibu wa Biblia yenu alisema Eloi Eloi lama sabakthani. Kiaramaic, Aramaic word, name for God ni Allah. Sasa wewe uliza swali tukujibu.
Na jina la Allah ambalo nilipata hapa inaonyesha kwamba si Mungu. Actually it's a curse. Ziko unaelewa hiyo.
Sasa hiyo ni yako. Wewe ungeuliza hivi, Waarabu wa Kristo kwa sababu wako Biblia yao inasema Mungu anaitwa nani?
Kuna difference ya Allah ambao wanaamini na Allah ambayo Korani inasema. Na Allah ambayo
Wewe uamini Korani, achana na Korani.
Ndio nasema sasa.
Katika Korani, kwa mujibu wa Korani, Allah ni nani?
Kwa mujibu wa Korani
Allah ni nani?
wanafikiria ni Mungu fulani ambao
Sio wanafikiria, sababu utatoa andiko, nitakuuliza andiko. Kwa mujibu wa Waislamu, Allah ni nani?
Mungu wa Waislamu.
Sio Mungu wa Waislamu, ni Mungu wa watu wote.
Si Mungu ni Waislamu.
Hebu kidogo wewe umesoma mpaka wapi by the way?
Mimi nimesoma Biblia yote.
Umesoma elimu ya dunia umefika wapi? A level of education.
University.
Wapi?
Ha?
Ipi?
Kwa nini unauliza?
Kwa kidogo naona kama
Huenda anasomea engineering.
Haujajibu swali langu.
unasomea kitu kingine.
Anasomea engineering.
Karibia brother. Wewe atakusaidia hawa, atakusaidia hawa. Huyu kwanza katika chochote kinachosemwa na Qur'ani anasema haamini, hataki kuulizwa, lakini anakuja kukuelezea kuhusu Waislamu imani yao ambayo iko kwenye Qur'ani ambayo haiamini. Jina lako na dini yako, alafu uulize swali.
Oh, mimi naitwa Harrison Isaac. Mimi kusema mimi ni Ukristo. Mimi dini yangu ni Ukristo. Ukristo ilitoka na Jesus Christ. Sisi tunaamini hivyo.
Kwa andiko lipi?
Si kwa andiko, si kwa akili na
Na kwa akili.
Ni imagination.
kwa belief zetu Wakristo belief.
Imani bila matendo na ama imani huja kwa kusikia na kusikia maneno ya Mungu, si ndio?
Ni kama Ukran, nyinyi mnaamini ni Waislamu. Kwa Biblia yetu Waislamu iko wapi pia mtuonyeshe.
Uislamu manake unyenyekevu kwanza.
Na Ukristo ni kumaanisha kuwa
Nataka unitolee ukiniambia
na pia ni okay, hii ni Biblia. Niwatolee hapa Ukristo.
kama ni dini.
Sisi tulitoa Ukristo kwa Jesus Christ.
Wapi si unatoa hapa?
Belief yetu, trust yetu, yani tunaamini.
Hiyo andiko tuone.
Bila maandiko.
Bila maandiko.
Na
Come here.
Bila maandiko au mnaamini bila maandiko?
66
sawa, maswali yangu ni hivi. Okay, naamini haiko hapa.
Okay, akiri kwamba Mkristo akiri kwamba tunamwamini ni ndo Yesu.
Lakini sisi wote.
Ni mtume.
Mnamuita Yesu nyinyi.
So, nilikuwa niulize hivi, niko na maswali ngapi?
Uliza swali.
Mbili.
Naam.
Ya kwanza, swali yangu ya kwanza ilikuwa mbona mseme Isaac hakuwa mtoto wa Abrahamu wa kwanza?
Sio sisi.
Juu nilikuwa unajua
Ni maandiko yanasema hivyo.
hakuwa mtoto wake wa kwanza.
Mtoto wa Ibrahimu wa kwanza anaitwa Ismail.
Na sisi tunaamini ni Isaac.
Ulitoa wapi hiyo?
Ulitoa wapi?
Tukisoma okay,
Wapi? Biblia iko hapa, usiongee kwa mdomo tupu tu bila maandiko.
We have the Bible.
Biblia iko hapa, toa andiko Isaka ndio mtoto wa kwanza. Kama huna nikusaidie.
Sina nisaidie.
Biblia
Shika, fungua, shika. Unajua kufungua Biblia?
Najua.
Fungua Mwanzo. Mwanzo 16 anza 1.
hapa unapata elimu na hata ulipi karo.
Tunafundisha bure. 16.
Kuna kulipa fees.
Genesis 16 anza 1.
Basi Sarai mke Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Mmisri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nizae
Nisizae.
Nisizae? Umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akasikilizia sauti ya Sara. Sarai mkewe Abrahamu akamtwaa Hajira Mmisri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abrahamu akamtwaa Hajira Mmisri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe.
Katika nchi ya Kanaani miaka 10. Awe nani?
Awe mkewe.
Nani anapeana hapa?
Akampa Abrahamu mume
Ibrahimu amepewa nani?
mjakazi Hajiri.
Anaitwa nani? Aha, kumbe anayepeana ni nani?
Sara
Sara ni mamake nani?
mama si ni mkewe Abrahamu.
Ambaye alimzaa nani?
Isaka.
Ha?
Hapo ngoja niendelee.
Aendelea.
Awe mkewe. Basi akamuingilia Hajira naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa wa duni machoni pake.
Sawa. Swali nakuuliza. Basi nani hakupata mimba hapa?
Basi Sara mkewe, Sara Abrahamu
Sara mke wa nani? Hakupata nini?
hakupata mimba,
Wakati alikaa muda mrefu bila kupata mimba, akapeana Hajiri kwa mumewe ili awe nani kwake?
bibi yake
Alafu baada ya kukaa na Hajiri ama Hajiri kujuana na Ibrahimu, Hajiri akapata nini?
akapata mimba.
Alimzaa nani Hajiri?
Ndo naendelea, ndo nataka kupata sasa ni nani.
Ha?
Sasa siwache tusome tupate ni nani. Unajua
Hiyo story itakuwa ndefu. Ni ndefu.
Ni Ismaili.
Ya?
Ni Ismaili ukweli. Alipata mtoto wa kwanza anaitwa Ismaili.
Mtoto?
Ismaili.
Huyu saizi ndo ameanza kuleta elimu ya university. Ile ya mwanzo ile ilikuwa tofauti. Ile ilikuwa tofauti kidogo. Eti Hajiri ndiye alimzaa nani?
Hajiri ndo alimzaa Ismaili.
Na Sara akamzaa nani?
Isaka
Lakini alitangulia kuzaa katika hawa wawili ni nani?
ni Hajiri.
Kwa hivyo mtoto wa kwanza aliyezaliwa katika nyumba ya Ibrahimu ni nani?
Ismaili.
Ismail. Sasa
Ndio hivyo. Hebu nikuongeze andiko moja. 17:21. 17:20 hapo hapa mwanzo.
Na pia ukimaliza hiyo, ningependa usome Mwanzo 21.
Mimi nataka uniulize swali.
Ya, ndio hiyo sasa, ndio swali 21.
Sawa.
Umesema 17.
21. 21, 20, 20, anza 20.
Na kwa habari za Ismaili nimekusikia, nimebariki, nitamzidisha, nami nitamwongeza sana sana, atazaa maseidi 12, nami 12.
12. Kwa hivyo huyu ni mtoto wa nani ambaye tunaambiwa habari zake?
Hajiri.
Ambaye anaitwa nani?
Ismaili
Asante sana. Amebarikiwa hajabarikiwa?
amebarikiwa.
Amebarikiwa.
Aya, basi twende 21.
Unaona vile kanisa
21.
Ya, swali yangu iko na 20 bado hajamaliza, kaa tu hapo.
inapoteza watu.
Msomee 21 aulize swali.
21. 21 kitabu gani?
Amesema Mwanzo 21.
Mwanzo 21.
Ya.
Mwanzo 21. 21 ngapi ama Mwanzo tu hapo?
Kuanzia 1
Haya.
Mpaka wapi? Usitupatie chapter mzima, hatuna muda.
hadi 5.
5 tumeenda sana. Haya.
Si usome tu moja.
Basi 5 peke yake, si basi.
21:5.
21:5. Naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka. Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko, kila asikiaye atacheka pamoja nami.
Sawa.
Hiyo ni 5. Sasa twende 22, 1 na 2.
Na?
Basi ya kwanza na ya pili.
Kabla aende huko, fafanua hilo andiko
Hebu sijakuelewa. Hapo ulikuwa unataka kukusudia nini?
Hapo ni Sara amepata mtoto, sivyo? Na anafurahia Isaka, sawa?
Ya, anaitwa Isaka.
Sasa twende 22 ili tumalizie kwa sababu ndio 22.
Kwenye hiyo hiyo.
Haiko mbali.
22 ngapi? 1 na 2.
22 1 na ya.
22 inasomwa kama kamusi ya Kiswahili.
1 na 2.
Haya. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakapokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri.
Ni 1 tu na 2, si zote. 1 tu na 2.
Uliza.
Swali yangu ni kama alikuwa Ismaili, mbona Mungu kwa maneno yake aseme mwana wako wa pekee?
Kama Biblia inatudanganya.
Mbona aseme mwana wako wa pekee? Na kulikuwa na Ismaili.
Sasa nikuulize, mimi nikuulize wewe.
Na ya.
Hilo swali unisaidie wewe. Kijana, hebu simama hapa. Njoo. Njoo hapa. Nikupe mfano. Huyu kwa mfano ndiye Ismaili amezaliwa kwangu kwa Hajiri, na Sara baadaye amemzaa Isaka.
Na Mungu anasema kwa habari za mtoto wako Ismaili nimekusikia, nimembariki na nitamzidisha.
Yeah.
Kwa hivyo Mungu anajua huyu ni mtoto wa nani?
Alikuwa mtoto wa Ajiri.
Ha?
Mtoto wa Ajiri.
Kwanza
Baba yake nani?
Abrahamu.
Abrahamu. Kwa hivyo Abrahamu alikuwa anajua Ismaili ni mwanawe, si ndio?
Ndio.
Asante sana. Wakati huyu amezaliwa, amefika mpaka miaka, wakati Ibrahimu anamzaa Ismaili ako na miaka ngapi?
10 na
Ibrahimu alikuwa na miaka mingapi?
100.
Hapana, 86. 86 years. Kwa hivyo wakati huyu anazaliwa, kijana simama vizuri hapa. Wakati huyu anazaliwa, huyu ako miaka ngapi?
14.
Kwa hivyo mtoto aliyekuwa wa pekee kwa Ibrahimu wakati hawa wako hai ni nani?
Huyu ndiye alikuwa mwanao wa pekee.
Yupi?
Kwa sababu mwanzo tunasema swali.
First, subiri. Na kuuliza swali, wewe uko university lakini unanishangaza. Ukiwa na watoto wawili, huyu ni first born na huyu ni second born. Kwangu mimi mtoto wa pekee ni hapa kuna mtoto wa pekee.
Kwa hivyo kwa nini Mungu akasema hivyo?
Nini maana ya pekee?
Kwa nini Mungu akasema hivyo?
Nini maana ya pekee? Sio Mungu.
Wacha nikuelezee.
Sio sikiliza.
Sikiza, wacha nikuelezee.
Subiri nakuuliza.
Usiushauliza, so wacha nijibu.
Nakupa mpaka mfano. Huu ni first born kwangu na huu ni second born. Huyu ameacha huyu na miaka 14. Kwa miaka 14 huyu alikuwa ni nani kwangu?
Mtoto ambaye amepata kwa mke ambaye ni mfanyakazi.
Ni nani kwangu?
Ni mtoto ambaye ni mke mfanyakazi. Si mtoto wako halali, kwa sababu si mke wake wa halali.
Wewe. Sijauliza halali ama haramu.
Si mke, hakuwa mke wake wa halali.
Ya?
niko na swali Swali langu la pili ni mbona Waislamu wanaabudu Mungu mara tatu kwa siku?
Kwa namna hiyo hatutaweza kuelewana. Sio mara tatu. Sisi tunaabudu mpaka hata sio mara tano. Hata sasa tuko kwenye ibada sisi. Tunaabudu, yani kila kitu Muislamu anachokifanya ni ibada kwake. Sasa huyu akiweza kusema nabii wa Mwenyezi Mungu, rafiki wa Mungu, ana mtoto ambaye si wa halali. Ina maana alifanya nini?
Jana anamtukana Ibrahim.
Alifanya dhambi
Dhambi gani?
ya kupata mke ya kupata mke mwingine.
Dhambi gani? Ipi?
Ya kufanya mfanyakazi.
Inaitwaje? Inaitwaje?
Adultery.
Inaitwaje kwa Kiswahili?
Adultery. Sijui kwa Swahili kuzini.
Hata mtu ako university najua hata Kiswahili na uko
Adultery unajua ni kutamani.
Kwani
Kenya.
Adultery unajua ni kutamani.
unafunzwa
Eh?
Hapa hakuna dhambi alitenda.
alifanya dhambi kuzini.
Dhambi gani? Nabii wa Mungu, rafiki wa Mungu.
Nabii wa Mungu.
Ndio.
Okay.
Tena baba wa imani katika imani yenu.
Achana huyo, achana huyo.
Ndio, alifanya dhambi.
Uko na shida nyinyi.
Huyo ndio Ukristo.
Alifanya dhambi.
Sasa huyo ndio Ukristo huo.
Uko na shida. Kwa hakika haya Mwenyezi Mungu yupo.
Haya, soma. 15, 15 mwisho.
15 mwisho.
Na
Ndio sasa.
acha nikusaidie, hiyo sio dhambi. Acha Jusu alimpea huyu bibi. Si alimpewa ndo nataka nimwambie sasa, hiyo sio dhambi.
15 mwisho.
Si ndo hizi ilikuwa wapi?
Hebu soma andiko kwanza.
15 mwisho.
Ndo hii.
Sikiliza, wewe sikiliza hapo.
Bado ni dhambi.
Na umwabudu Mola wako mpaka ikufikie hiyo yakini, nayo ni mauti.
Kwa hivyo wewe Muislamu utakiwa ati kupose kwamba siabudu. Unatakiwa abudu mpaka ufanye nini?
Kufikia mauti eh.
Kwa mauti.
Mauti unajua maana yake, maana wewe nasikia Kiswahili kinakupiga chenga.
Ya, imenipiga chenga lakini mauti ni kukufa.
Kwa hivyo Muislamu mpaka siku ya kufa ndo anaacha kufanya nini?
Kuabudu.
Sasa wewe uliabudu lini mwisho?
Saizi. Saizi.
Unaabudu vipi wewe?
Kwa kukupatia neno la Mungu saizi.
Hapa ndiye ameabudu. Yaani vile tunasoma hivi ndiye
Ameabudu.
Sasa
ameabudu.
Kwa kusema Ibrahimu amezini ndio ibada. Nafikiri muda umeisha na sasa tuenda kusali sisi.
nimekuja nafasi mbili tumalizie hiyo.
Tutakuja mchana, tutakupata mchana uje tueleze vizuri.
So wewe umenipatia hiyo kitabu.
Umepata verse ya 7.
Sai mpe kitabu aende akasome, huyu mwanafunzi wa university.
Ya, pia wewe shika hii wewe mwalimu wa dini.
We ni dhehebu gani kwanza? Maana the grace that saves.
Shika hii.
Ya naona kuna msalaba na kuna msikiti.
Naona msikiti wa Al-Aqsa.
We ni mtu wa kanisa gani?
Kanisa haijalishi, mimi ni Mkristo.
Sijasema inajalisha, nimekuuliza tu.
Haijalishi. Mimi ni Mkristo.
Kanisa lenu linaitwaje?
Haijalishi. Wewe soma tu hapo.
Sijawahi kuona Muislamu anayeogopa kusema
Alafu we ni jeuri sana wewe.
Si mimi ni Mkristo kunaenda kanisani.
Kanisa lenu linaitwaje?
Baptist.
Sasa ungejibu tu hivyo.
na hii malaria kubatizwa.
Tumemaliza?
Acha tuswali alafu tutaendelea. Ha? Mtu wa miwa yuko hapa.
Ni mimi.
Mpendwa mtazamaji, ni wakati wa kuswali magharibi. Kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waja kufunga kabla chauliza ndugu yangu, ama imeisha hivyo?
Straight Path Dawah on YouTube.
Tunaenda kusali. Wakati wa kusali, tunasali kwanza.
If you go home, subscribe.
Lakini sasa kesho naona mkija kesho.
Straight Path Dawah, Straight Path Dawah.
يا صديقي ابتسم فما أحلى تبسمك.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah na wafuatiliaji wa Ramadhan Kuria bin Kaguo. Mimi najulikana kama Ramadhan Kuria bin Kaguo na ni mlinganiaji wa Uislamu kwa wasiokuwa Waislamu, na sisi tunafanya vipindi kama vile dawa mitaani, dawa mashinani. Iwapo umekuwa ukifuatilia katika Straight Path Dawah, bila shaka umejionea kazi ambayo inafanyika. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, watu wengi wameingia katika dini na wanazidi kuingia katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa programu zetu huwa ni ugawanyaji wa baadhi ya vipeperushi ambavyo huwa vinawasaidia watu kujifunza Uislamu, na vipeperushi hivyo ni kama hivi ambavyo sitaweza kukutajia kwa majina, lakini ni vipeperushi ambavyo vinawasaidia watu kujifunza Uislamu na tunagawa bure bila malipo aina yoyote. Na vile vile huwa tunapeana kwa Waislamu waliosilimu, Waislamu wapya, tunawapa vitabu hivi ambavyo ni sala na mafundisho yake, ili mtu aweze kujifundisha namna ya kuswali. Na mpendwa mtazamaji, siku ya leo ningependa tuzungumzie kuhusu kitabu hiki. Napenda niwajulishe kuhusu kitabu hiki kinaitwa Uislamu katika Mwangaza wa Qur'ani na Biblia. Hiki ni kitabu ambacho kimekuwa ni msaada mkubwa sana kwa watu ambao wanajifunza elimu ya mjadala baina ya Waislamu na dini zingine kama vile Uyahudi na Ukristo. Kitabu hiki napenda ni wajulishe Waislamu na watazamaji kwamba kawaida huwa tunakipeana bure kwa wale ambao wamesilimu na wana nia ya kujifunza elimu ya mjadala, na kuna wengine pia hawana uwezo na huwa wanapewa bure bila malipo. Lakini hata hivyo tunahitaji Waislamu wenye uwezo waendelee kuvinunua na kusaidia katika usambazaji wa kuwapea wanaohitaji bila malipo. Kwa hivyo tukisema bila malipo, bila shaka kuna gharama pahali ambapo zimetumika, na wanaogharamika ni Waislamu wenzetu ambao wanasema mimi nitanunua vitabu 10 au vitabu 20 au kitabu kimoja kulingana na uwezo wako, ili apewe mtu ambaye anahitajia bure bila kulipia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kitabu hiki kinaenda kwa sadaka kidogo sana ya shilingi 1000 ya Kenya, na kama huko Tanzania ni takriban shilingi 20,000, na kwa wale ambao mnatumia dola ni takriban dola 10. Kwa ndugu zetu ambao mko Oman ni riali 3 tu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, unaweza ukafanya mahesabu yako. Najua tuna watazamaji kutoka nchi nyingi, Uingereza na kwingineko. Kwa hivyo kitabu hiki tunaombeni, ukipata ujumbe huu hakikisha umemsambazia na Muislamu mwingine, ili tuendelee kutafuta support kwa ndugu zetu Waislamu, ili wachangie katika dawa kwa kununua kitabu hiki Uislamu katika Mwangaza wa Qur'ani na Biblia.